Juma Alhamis
As I was in church,
nilivyokuwa kanisani,
there are things happen and a power was off.
kuna kitu kilitokea.
The power was off.
Umeme ulipozimwa
We did not be live.
hatukuwa live.
But the Lord told me, there are places you have to go.
Lakini Mungu aliniambia kuna mahali unatakiwa kwenda.
There are things you have to meet.
Kuna vitu unatakiwa kukutana navyo.
At that time,
Na muda ule
I prayed some crazy prayer.
niliomba maombi ya hatari sana.
I went to a meeting.
Nilienda katika kikao.
I went viewers all over the world.
Watazamaji ulimwenguni kote, nataka msikie ujumbe huu.
I want you to hear this message. I went in a place and I meet someone so-called you call Lucifer.
Nilienda mahali fulani na nikakutana na mtu ambaye anaitwa Lucifer.
As I was in church,
Nilivyokuwa kanisani,
I went to a meeting.
nilienda katika kikao.
It was a secret meeting to the underworld.
Kilikuwa ni kikao cha siri ulimwengu wa giza chini.
By grace of God, I was able to hear what they talk.
Kwa neema ya Mungu nilikuwa na uwezo wa kusikia walichokuwa wanazungumza.
And by the grace of God,
Na kwa neema ya Mungu,
I saw the one that you call Lucifer
yule ambaye unamuita wewe Lucifer
with anger. I saw Lucifer with anger.
na hasira, na hasira, nilimwona Lucifer akiwa na hasira.
Lucifer was thinking about what is going on on earth,
Alikuwa anafikiria nini kinaendelea duniani,
the revival of the church
uamsho wa kanisa
and the stubborn prophets in the world,
na manabii wasumbufu duniani, watu wa Mungu wasumbufu,
men of God, revival of the gospel.
uamsho wa Injili.
I saw the devil holding a mighty clock,
Nilimuona shetani ameshikilia saa kubwa, saa kubwa hivi,
a big clock. And a guy was speaking with a loud voice before fallen angel and dragons and demons.
na alikuwa akiongea kwa sauti kubwa mbele ya mapepo, malaika walihasi na madragon.
My time is little.
Muda wangu ni mdogo, mchache.
Jesus is coming back to take these human beings.
Yesu anarudi kuwachukua binadamu.
We have to destroy everything.
Tunatakiwa kuharibu kila kitu.
My time is little.
Muda wangu ni mchache.
My time is little.
Muda wangu ni mchache.
Time is not enough.
Muda hautoshi.
Time is not enough.
Muda hautoshi.
And I was hearing
Na nilikuwa nimesikia shetani alichokuwa anaongea.
what the devil was speaking. And the Lord says,
Na Bwana alisema,
go and tell the world,
nenda na ukaiambie dunia kama ulivyosikia.
as you have heard, the time is little.
Muda ni mchache sana.
Let them prepare.
Na wajiandae.
I am coming back.
Ninarudi.
Talk to your people.
Ongea na watu wako.
He started with my people.
Alianza na watu wangu.
Insist more repentance.
Amehimiza sana katika swala la kutubu.
Let my people repent.
Na watu wangu wakatubu.
Let my church repent.
Na kanisa langu likatubu.
For I'm speaking, we see, nimeongea mwanzo vile kama vile lakini this one, I don't want emotion.
Na I spoke life in the beginning. Lakini hii hapa hii sitaki hisia,
Me, I'm speaking the truth. I am telling you.
naongea ukweli, nakwambia.
Cry in your bed, repent your sins.
Lia katika kitanda chako, tubu dhambi zako, na sikuogopeshi.
And I'm not scaring you. The devil is at work.
Shetani yuko kazini, anasema muda ni mchache, ni muda kukuharibu,
He is saying the time is little. It's a time to destroy. It is the time to destroy.
ni muda kukuharibu wewe.
Church, wake up.
Kanisa, simameni, amkeni, simameni, amkeni, tubuni.
Wake up. Repent. The Lord is coming back.
Bwana anarudi.
Your devil has a little time.
Shetani wenu ana muda mchache.
The devil was insisting in time.
Shetani alikuwa anahimiza katika muda,
He is limited with time.
amezuiliwa na muda.
I pray, may the message of God remind you that he is coming back.
Na kuombea na ujumbe wa Mungu ukakukumbushe kwamba ni anarudi.
Worship him, repent, worship him, love him.
Mwabudu yeye, tubu, mwabudu, mpendeni, yeye ni Bwana.
He is the Lord. I pray.